Kwa majina anaitwa Kibwana Ali Shomari, ni mchezaji mpira. Tecno imekuja na promotion kila mechi na mshindi kupitia hichi kipindi cha World Cup na sikukuu ya Christmas. Najua kuna watu wanatupenda nje na mpira na sisi tunawapenda. Kwa kuthamini upendo wao kwetu, tumekuja na promotion ya kila mechi na mshindi. Kwa mfano mimi nina mama, nina baba. Nitafanyaje ili kusudi wajue kama ninawapenda kwa kuwapa zawadi? Tecno imerahisisha kwa promotion yao ya kila mechi ina mshindi. Majukumu yangu kutangaza promotion ya Tecno na nipo kwa ajili ya Tecno ili Watanzania wafahamu Tecno wameleta kitu gani katika kipindi hichi cha World Cup. Ni msimu mzuri pia. Furaha yangu kwa Tecno kuandaa hii promotion. Ni promotion nzuri kwa sababu kuna watu wanatupenda na sisi tunawapenda. Kwa kurudisha furaha, tutafanyaje ili kusudi wapate hiyo furaha? Tecno wameandaa promotion ya kila mechi ni mshindi. Ni simu Camon 19.
Okay, kwa majina naitwa Mariam Mohamed, ni meneja mauzo wa kampuni ya simu ya Tecno Mobile Tanzania. Leo nimekuja hapa kuitambulisha promotion yetu ambayo inaanza leo, inaenda kwa jina la Zigo la Disemba. Okay, kwa nini tumeita Zigo? Tumeita Zigo kwa sababu kuna zawadi nyingi ukifananisha na promotion iliyopita. Na tumesema Zigo la Disemba, soka liwashe chombo. Kwa katika msimu huu wa promotion, ukiacha zawadi mbalimbali, pia tunaenda kutoa zawadi kubwa ambayo ni pikipiki 5 Tanzania nzima. Kwa hiyo promotion yetu inaanza kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 23. Kwa hiyo itajumuisha mikoa yote Tanzania. Hivyo basi tumechagua mikoa mitano ambayo sisi tunaita kama main city, ambapo center, ambapo information za customers zitakuwa zimefika pale. Kwa hiyo kutakuwa na Arusha, upande wa Arusha tuta collect customers hizo information ambazo yule mteja anayenunua simu. Okay, ili kuweza kushinda hizo zawadi tumezigawanya katika sehemu tofauti tofauti. Kuna zawadi ya mwisho wa mwezi na kila wiki pia tunatoa zawadi. Ndio maana tumeita Zigo la Disemba. Kwa hiyo kila wiki wateja watakuwa wanashinda Camon 19 na Spark. Kwa hiyo kila wiki tutakuwa tunatoa zawadi hii Camon 19 na Spark. Mteja anakuwa, tunampa nafasi mteja kuchagua nani aweze kushinda. Yes, atanunua simu, lakini tunampa nafasi yeye. Either atamnunulia, atachagua kwamba rafiki yake aweze kushinda hiyo simu hii kwa mtindo wa wiki. Kwa hiyo atachagua, atajaza information zake. Kwa hiyo mwisho wa wiki tutachezesha lucky draw kubwa ambayo mteja atashinda hiyo Camon 19 au Spark 9. Then tutakuja mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi tunaenda kuchezesha lucky draw yetu kubwa ambayo mteja atashinda bodaboda. Hivyo tumetoa bodaboda ngapi? 5 kwa wateja wote kote Tanzania nzima. Hivyo basi tunawaomba wateja wetu waweze kumiminika kwa wingi kwenye maduka yetu kwa msimu huu wa promotion ili waweze kushinda zawadi mbalimbali kutoka Tecno. Na pia tuna zawadi za hapo kwa hapo. Anaponunua simu kama 19 au Spark, kuna zawadi pia anapata hapo hapo. Na pia kwa simu zingine tumewaandalia zawadi ndogo ndogo pia. Kwa hiyo karibuni sana wateja, mtembelee kwenye maduka yetu ya promotion. Leo rasmi tumeanza hii promotion yetu ya Zigo la Disemba, soka liwashe chombo.
So kama ni camera phone, kwenye hii Camon 19 ni simu yetu ambayo ina kamera kubwa nzuri ya nyuma ambayo ni 64 megapixel iliyotengenezwa madhubuti kabisa kwa ajili ya kupiga picha kali wakati wa usiku ama sehemu yenye mwanga hafifu. Lakini sio tu kamera kubwa, ila ina storage kubwa pia ambayo ni 128 GB plus 6 GB RAM plus 4 GB RAM, lakini pia ina kitu kinaitwa memory fusion, inampa mteja wetu uwezo wa kuongeza memory kwenye upande wa RAM na akaweza kuinstall vitu vingi, akafanya multitasking without simu yake kustuck. Lakini pia simu yetu ina kioo kikubwa ambacho kwa msimu huu wa soka tuseme hauna TV nyumbani, lakini utakapokuwa na Camon 19 utajifeel kama uko na TV, kwa maana utakuwa unaangalia soka katika simu yako kwa upana zaidi, utafanya vitu vingi kwa nafasi, kwa sababu simu yetu ina kioo kikubwa, bila kusahau ina betri kubwa ya 5000 mAh. So kwa kipindi hichi chote ambacho uko kazini, lakini unataka pia kuangalia mpira, simu yako haitazima wala hautakuwa na hofu kwamba simu yangu itazima wakati wowote. Then nitaluka katika Spark 9T. Spark 9T ni moja ya simu ambazo zimetengenezwa maarufu kabisa kwa ajili ya vijana.
Lakini kwenye hizi Spark series kwa sasa hivi Spark 19 ni simu ya kwanza ambayo imekuja na kamera kubwa ya mbele ambayo ni 32 megapixel itakayomfanya mteja wetu apige picha selfies ambazo ziko katika kiwango cha hali ya juu, kamera nzuri, lakini pia iko na iconic design, nikiwa namaanisha kwamba simu yetu ina muonekano mzuri, presentable, anaweza akaishika akaitoa sehemu yoyote kwenye events. Yuko huko kaenda kuangalia soka uwanjani wapi, anatoa simu yake akiwa na confidence kubwa zaidi kwa sababu simu yetu ina muonekano mzuri. Lakini pia iko na 90 Hz high refresh rate itakayomfanya yeye akiwa na view vitu vyake, kachukua picha, kapiga picha, anaangalia mpira katika simu yake, picha zitakuwa zinaonekana kwa quality hali ya juu kwa sababu ina refresh rate kubwa. Bila kusahau betri yake ni 5000 pia, so mteja wetu atakaa na simu yake, simu yake itakuwa inafanya kazi kwa muda mrefu bila kuhofia kwamba simu yangu itazima anytime soon. Lakini bila kusahau kuna kitu kinaitwa HIOS. HIOS ni kitu ambacho watu wengi sana au wateja wengi hawafahamu kama kipo katika simu labda, lakini kinafanya kitu gani. Lakini simu inapokuwa na HIOS, especially HIOS kubwa ya 8.6 ambayo simu yetu inakuja nayo, inamfanya mteja aweze kupata ama kuperform vitu vingi sana kwenye simu yake. Kama kuna kitu kinaitwa Language Master. Language Master inamsaidia yeye mteja wetu kufanya translation ya lugha mbalimbali. Tuseme katoka nje ya nchi kaenda kuangalia mpira sasa huko kwenyewe, si unajua akifika huko labda yeye hajui lugha nyingine zaidi ya Kiswahili ama Kiingereza, lakini atakutana na watu tofauti ambao wanajua lugha tofauti tofauti. So akiwa na simu yetu, kwa sababu ina uwezo wa kufanya translation tena kwa live inafanya translation ya lugha 70, lakini kutoka kwenye social networks inafanya translation ya lugha 60. So itamfanya yeye ajisikie kama yeye ni wa huko pia, na sehemu ambayo ka visit ambao wanaongea lugha tofauti na yeye, si ndio?